Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu ahkami za talaq, tukiwa tuko katika mlango unaozungumzia dhihar, mlango unaozungumzia dhihar. Na tulisema adhihar maana yake huwa qaulu rajuli limraatihi, ni kauli ya mume kuielekeza kwa mke wake kwa kumwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni mfano kama wa mgongo wa mama yangu. Kauli hii inabeba hukumu ya dhihar. Swali letu la leo, asailu yasal, muulizaji anauliza, biqaulihi, kwa kauli yake, ma qaulukum fi man kharajat anhu zawjatuhu bidhihar, ni ipi kauli yenu juu ya mwanamme ambaye kuwa ametokana na mke wake kwa dhihar? Kwa maana amefanya hukumu ya dhihar, manake amefananisha mke wake na mmoja katika mahram zake, kama kumwambia wewe ni kama mama yangu, akikusudia yani kuharamu kustarehe naye, au wewe ni kama paja la dada yangu au mgongo wa dada yangu, wamashabaha dhalika, na fanana na hayo tayari. Kwa hivyo akamwambia kauli kama hiyo ikawa ni dhihar, na badala yake asifanye kafara ya dhihar. Hiyo ndo maana ya swala, nasherehesha ile swali, yani asifanye kafara ya ile dhihar na mpaka ikapita miezi minne. Nasema kwamba ikipita miezi minne na mwanamme hajatoa kafara, yule mke anatokana na yeye kwa hukumu ya dhihar, maanake anakuwa si mke wake tena. Tumefahamiana? Kwa hivyo anapotokana na yeye sasa, yule mwanamke akaolewa na mume mwingine, akaolewa na mume mwingine, tumefahamiana? Baadaye yule mke akatokana na yule mume, likaja swali, hal yasihu lahu, je tasihi kwake an yatazawajaha, amuoe, biaqdin jadidi, kwa ndoa mpya, baada ma takhruju min ismati rajulin akhar, baada ya mke huyo kutoka katika isma, ndoa ya mwanamme mwingine. Nadhani swali mpaka hapo litakuwa limeeleweka makusudio yake. Aljawab, yajuzu lahu an yatazawajaha, inajuzu kwake amuoe, walakin baada ya kishamuoa, la yatauha, asikutane naye, kwa maana asimuingilie, hatta yukaffira, mpaka atoe kafara ya ile dhihari aliyoifanya, na ikawa hakutoa kafara mpaka ikapita miezi minne na mke akatoka katika isma yake, ikisha haja kumuoa upya, ile hukumu ya dhihari bado ipo. Kwa hivyo anatakikana kisheria, anafaa kumuoa, lakini asikutana naye hata yukaffira biitqi rakaba, mpaka atoe kafara kwa kuachia mtumwa huru. Na ni mara nyingi tunasema kwamba zama hizi hakuna watumwa, moja kwa moja ataingia katika hukumu ya pili ambayo kuwa ni siyamu shahraini mutatabiaini, kufunga miezi miwili mfululizo. Na kama atakuwa hawezi, fa illam yastati fa it'amu 60 miskina, atalisha maskini 60. Kullu dhalika, yote hayo au moja katika hayo lifanyike kabla almasis, kabla ya kukutana kimwili. Wallahu a'lam.